إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحbihi وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Wapendwa watazamaji wa Africa TV, karibuni tena kwenye kipindi chenu huu ndio Uislamu. Tukiwa leo biidhnillahi taala tunataka tuangazie mmojawapo katika tabia ambazo hazipendezi, tabia ambayo inaweza kufanya ukose mapenzi uliokuwa nayo kwa watu, tabia ambayo inaweza ikakufanya uwakose wale waliokuwa wanakutembelea wakawa ni wenye kukugura, tabia ambayo haipendi mkubwa wala mdogo. Na la kusikitisha, wengi wameghafilika na tabia kama hii mbaya. Leo hii nataka niwakumbushe na niwasaidie wale wote ambao wamepewa mtihani huu wa tabia kama hii, ili wapatilize nafsi zao hata wasiingie katika shimo ambalo labda wakishtuka wamechelewa na wamekosa mengi. Maana ni tabia, ndugu zangu, hata mwisho sio tu uhai wako, mpaka kufa kwako, huenda labda watu wakapumua na kupumzika kwa sababu ya tabia kama hiyo. Lakini kabla hatujaieleza ni tabia gani hiyo mbaya, nataka kueleza kwa ujumla kwamba siku zote tabia njema ndiyo inaokufanya wewe uwe mtu mwenye utu, mwenye kuheshimika katika mujtama, mwenye kupendwa, mwenye watu kufurahi wanapokuona, wafurahi wanapokaa na wewe, wafurahi wanapozungumza na wewe, wafurahi wanapoamiliana na wewe. Hakuna jambo ambalo aweza akajivunia nalo mwanadamu katika maisha kama tabia njema. Akhlaq huwezi ukaipata dukani ukainunua. Akhlaq lazim tujitahidi. Tabia njema, ndugu zangu, ndilo jambo ambalo Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katumilizwa kwalo. Watazamaji wapendwa, na wakumbusheni hadithi Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, mimi nimekuja kutimiza tabia njema. Na hakika Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam sio tu kuamrisha watu wawe na tabia njema, bali yeye mwenyewe tabia zake zilikuwa ni tabia za kuwavutia watu, ni tabia za kuwafanya watu wapende kuwa karibu naye, ni tabia zilizoathiri katika jamii wale Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu. Mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimsifu kwenye Qur'an aliposema akimwambia, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad uko kwenye kilele cha tabia zilizo njema. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu ni jumla ya wale masahaba waliolelewa nyumbani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema radhiyallahu anhu, nimemtumikia Mtume sallallahu alayhi wasallam miaka 10, lakini alikuwa sifanyi jambo akanilaumu, kwa nini umelifanya? Na siachi jambo akanilaumu, kwa nini hukufanya? Subhana. Hata jambo dogo ambalo ni jambo la kawaida, unapomwamrisha mtu kufanya jambo asipolifanya, kumuuliza mbona hukulifanya, au Jambo fulani usilifanye ukamwambia mbona hukulifanya. Ni jambo la kawaida, lakini hata hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam halikupatikaniwa kwake, kama anavyotusimulia Anas ibn Malik radhiallahu anhu. Asema hata hilo Mtume alikuwa hamwambii. Kwa nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hapendi hata kumjarih mtu, salawatu rabbi wasalamuhu alaihi. Isitoshe ndugu yangu Muislamu, tabia njema ndiyo ambayo itakufanya upate mema, yani mizani yako iwe mzito yauma alqiyama, kama anavyotueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake asema, ibada iliyo nzito zaidi katika mizani ya mmoja wenu siku ya Kiyama ni husnul khuluq. Ikiwa tutahesabu yani faida za tabia njema za hapa duniani na kesho akhera, naona tutamaliza muda wetu bila hata kutaja hilo ambalo nalikusudia kutaka kutahadharisha watazamaji wapendwa na Waislamu na tabia kama hiyo. Kwa hivyo tutayaacha mengine mengi, bal tukiyakusanya yale mengi tukatosheka na moja tu yatosha kumpa mtu himma awe na tabia njema. Pale Mtume wetu Muhammad aliposema sallallahu alaihi wasallam, kati yenu atakayekuwa karibu na mimi kesho siku ya Kiyama, yani peponi, sio kuingia peponi peke yake, bali kuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema ahasinukum akhlaqa, ni yule atakayekuwa na tabia njema. Tabia, ndugu zangu Waislamu, ni jumla ya matendo na muamala, jinsi ya kuamiliana na wanadamu. Ni kweli kuna mambo mwanadamu huzaliwa nayo na kuna mambo mwanadamu huwa hana, huchuma mpaka akayapata mambo kama yale, kwenye yaliyo mazuri na hata mabaya. Lakini jambo la kusikitisha ni kwamba wengi hukata tamaa wanapokuwa na tabia mbaya, wakaona kama kwamba hawawezi kuziacha, na wengi wao vile vile wameathirika na misemo mibaya inayotembea katika jamii zetu kwamba tabia haina dawa, na hii sio uhakika. Mwanadamu anaweza kwa tajruba kuacha alilolizoea baya, na anaweza mwanadamu kumiliki zuri ambalo yeye hana vile vile kwa kufanya zoezi pindi anapoamiliana na watu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa mafundisho yake ametufundisha kwamba kumbe hizi tabia njema hauwezi ukazipata nyingine ila kwa kujitahidi, kama aliposema katika hadithi kuhusu kusubiri, innama sabr bitasabbur wa innama alhilm bitahallum, hakika kusubiri ni kwa kujisubirisha na upole ni kwa kujifanya mpole, na yote mengine. Yani mtu kuwa ni mtu yani mwenye rahma, yani ni ujilazimishe, jilazimishe kuwa mpole, utakuwa mpole. Jilazimishe kusubiri, utakuwa ni mwenye kusubiri. Jilazimishe kuvumilia, jilazimishe kuwa na tabia zote ambazo ni nzuri. Mwanzo itakuwa ni ada, yani itakuwa ni jambo zito, kisha jambo hilo kwa tajruba na kulimaris katika maisha yako litageuka kuwa ni ada, na mwisho itakuwa ni tabia uko nayo nzuri. Kwa hivyo hakuna jambo ambalo hupatikaniwa kwa urahisi na hakuna ambalo haliwezi kupatikaniwa kama wanavyodai wengine kwamba tabia haziwezi kubadilika. Ndugu yangu, waweza kubadilika, waweza kuacha tabia zilizo mbaya ukazichuma zilizo nzuri, na vile vile waweza kutafuta zile ambazo tabia ambazo ulikuwa huna nzuri na ukawa nazo. Ayuha alahbab, najua wengi wenu mnasubiri kwa hamu kutakusikiliza ni tabia gani hiyo mbaya ambayo tunataka kuitahadharisha leo, tabia ambayo inaweza kukukosesha marafiki hata jamaa, tabia ambayo inaweza kukufanya ukimbiwe na watu badala ya watu kuwa karibu na wewe, tabia ambayo inaweza kuwafanya watu wakuchukie badala ya kukupenda. Tabia yenyewe ni kulaumu, lawama, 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 lawama kwa kubwa, lawama kwa dogo, lawama unapokutana na watu, lawama unapotembelewa, lawama unapopigiwa simu, lawama unapopiga simu. Hutofautishi mambo, dogo lisilokuwa na msingi walaumu, kubwa walaumu, Ujue wataamaliana na wanadamu. Usipende kujarih mashair. Tazama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Anas radhiallahu anhu yuishi nyumbani kwake miaka 10. Anapotenda lolote, haki yake Mtume kumwambia kwa nini umetenda au kwa nini hukutenda, lakini halikupatikana kwa Mtume sallam, akichunga mashairi ya watu. Ndugu yangu Muislamu, usione kwa kufanya hivyo ndio kutafuta mapenzi ya watu. Kuna wengine fahamu zao na akili zao huwaambia kwamba kila anapokuwa ni mwenye kulaumu ataonekaniwa ana hamu ya kupenda watu. Kalla, hata kwa mtoto uliyemzaa, hata kwa ndugu yako mliotoka tumbo moja, hata kwa mke wako. Ikiwa saa zote wewe ni lawama, mbona hukunipigia simu jana? Mbona huniulizi hali? Mbona hunitembelei? Mbona wewe ni hivi? Mbona wewe ni hivi? Hii tabia wallahi utaanza kuchukiwa na watu wa karibu kabla wa mbali. Watu watashindwa kukutembelea, na watu wakija hata kukutembelea au kukutana na wewe mpaka wasome Qur'an ili wajilinde na shari zako. Waona lawama ni kitu kidogo, lawama ni shari kwa watu. Ndiyo, hatukatai kwamba waweza kulaumu, lakini kila kitu kwa kiasi chake, na isiwe ni tabia yako. Baadhi ya mambo ndugu yangu Muislamu yafungie macho, si kila kitu ulaumu. Hata yule ambaye umemuhisi ya kwamba anakukaushia, ana jafaa kwa shughuli zake, kwa mambo yake mengi, hana nafasi ya kuwa na wewe labda kivyovyote vile, basi usiwe ni mwenye kumlaumu pia, mpe udhuru. Na kama pia umehisi ya kwamba kama labda hakutaki, dahu, muache. Imamu Shafi'i alayhi rahmatullah anasema, idha almar'u la yar'ak illa takallufan fada'hu wala tukthir alayhi taassufa. Ikiwa mtu umemgundua kwamba hakutambui, hana hisia na wewe ila kwa kujilazimisha, muache. Fada'ahu, muache. Wala tukthir alayhi taassufa, wala usisikitike sana, wala usisikitike sana, kwa sababu watu wako hivyo, watu hubadilika badilika, na watu wako aina nyingi. Na pale unapomwacha mtu kisampuli hiyo, wajipa raha wewe. Hata mpenzi pia, mtu unayempenda anapokukaushia pia umpe nafasi, lakini ukianza kulaumu wajiweka katika nafasi ya kuchukiwa na watu. Na wallahi utakapojitoa kwenye mapenzi uliokuwa nayo na utakapowafukuza waliokuwa mbali nawe, hautaweza tena kuwarudisha wala hutaweza tena kuwaregesha yale mapenzi. Jizuie, chukulia mambo ya kawaida, kuwa ni mtu mwepesi mwenye kubebeka. Mengi vumilia na uyameze, lakini usiwe ni mtu kwa kila dogo na kila kubwa utaka kulaumu. Wallahi ndugu yangu, utanikumbuka, utakimbiwa na watu na utachukiza. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.